Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam.
Leo tena katika siku nyingine miongoni mwa masiku ambayo tunayatumia katika kutengeneza documentary ya Sheikh Juma Hassan Mpondo, na tupo katika mtaa wa Bima, lakini katika kata ya Mitunduruni. Mitunduruni ndiko ambako Sheikh Juma Hassan Mpondo aliishi na Mwenyezi Mungu akajaalia pia akazikwa katika kata hii hii ya Mitunduruni, ndipo ambapo alikozikwa. Na mbeleni mwangu hapa kama mnavyomuona, ninaye mzee wetu, ndugu yetu, mwenzetu katika dini yetu hii, na atajitambulisha yeye ni nani. Na kama ambavyo nimetangulia kusema mwanzoni, katika baadhi ya watu tuliowahoji, hawa watu tuliowahoji wote ni watu ambao wanamfahamu Sheikh Juma Mpondo vizuri, ni watu ambao aidha ni ndugu au waliishi naye au walifanya kazi pamoja naye, na yeye pia utajua yeye ni nani kupitia mahojiano haya ambayo insha Allah nitayaleta hivi sasa. Na kwa kwanza, bismillahir rahmanir rahim, itakuwa vizuri kama utajitambulisha jina lako ni nani na umri wako na ni mwenyeji wa wapi. Karibu.
Asante sana Sheikh Salum. Nianze kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hakika mimi jina langu ni Athmani Juma Haji
Naam.
na mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, mtaa wa Magomeni, Dar es Salaam.
Naam.
Mwenyeji huko. Katika umri, ni umri wangu mpaka sasa hivi shafikia zaidi ya miaka 65.
Tayeb. Ndio.
Kwa kifupi ni hivyo.
Mashallah. Na kama ambavyo umesema wewe ni mwenyeji wa Dar es Salaam, mbona upo Singida leo?
Naam. Mimi nilikuwa mtumishi wa kampuni ya simu.
Ndio.
Niliajiriwa nikiwa Dar es Salaam nyumbani. Kwa hiyo katika kupanda daraja nilihamishiwa mikoani.
Ndio.
Na katika mkoa wa kwanza kuhamishiwa kutokea Dar es Salaam ilikuwa ni Mwanza. Na nakumbuka ilikuwa mwaka 1986 kama ni 85 nilihamishiwa Mwanza. Na baada ya hapo kampuni ikanihamisha katika mji wa Shinyanga. Nikakaa pale kama miaka miwili. Baadaye uongozi wa makao makuu ukaona kwamba unihamishie makao makuu ya kanda ambayo Shinyanga ilikuwa ndani ya makao makuu, ilikuwa ndani ya kanda ya Tabora, ambayo kanda hiyo ilikuwa ni Tabora yenyewe, Shinyanga pamoja na Kigoma. Kwa hiyo uongozi ukaona kwamba mimi kutokana na uzoefu niliokuwa nao unihamishie kwenye kanda ya Tabora. Kwa hiyo nikahamishiwa Tabora mwaka 1995. Pale nilifanya kazi kwa miaka kadhaa, karibu takriban miaka 7. Ndipo mwaka 1999 mwishoni kabisa Desemba nikahamishiwa Singida hapa. Hapa nilifika na ndipo mahali ambapo nimefanya kazi mpaka nilipostahafu mwaka 1917. Naam.
2017.
2017. Na 2017.
Naam, vizuri Toib. Sasa kama ambavyo tumetangulia na tumekutembelea, sababu kubwa ya kukutembelea ni kufahamu, tumedokezwa wewe pia ni katika sehemu ya watu wa Sheikh Juma Hassan Mpondo.
Naam.
Unapotajiwa Sheikh Juma Hassan Mpondo, akilini mwako inakujia picha gani na unamfahamu vipi Sheikh Juma Hassan Mpondo, na au ulifahamiana naye vipi baada ya kuhamia mkoani Singida?
Naam, ni swali zuri. Nilipofika hapa mwaka huo mwanzoni kabisa mwaka 2000 tuseme, Kama ilivyo mimi ni mpenda mashehe. Mpenda mashehe na mfuatiliaji wa mashehe. Na wakati huo nilikuwa mgeni kabisa. Lakini katika shekhe wa kwanza kabisa kufahamiana naye alikuwa ni Shekhe Juma Hassan Mpondo.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu katika kufika hapa nilikaa maeneo tofauti tofauti, lakini katika kata hii ya Mitunduruni nilifikia kule mitaa ya Minga, baadaye nikahamia mitaa ya Mitunduruni. Na hapo ndipo nilipokuwa naye karibu kabisa shekhe, marehemu shekhe. Ufahamu wangu ni kwamba yeye alikuwa kwanza nilivyomuona au tulivyoonana, ile jicho lake la kwanza kabisa alinitambua kwamba mimi ni mgeni. Na jinsi sakshia yangu ilivyokuwa akatambua kabisa huyu ni mgeni na ni mtu ambaye ni mtu wa ibada ibada. Kwa hiyo ikawa yeye akanikabili. Na kwa bahati nzuri niliishi maeneo ya karibu karibu kabisa na anapoishi.
Ndio.
Kwa hiyo nikafahamiana naye. Kwa uoni wangu nikamuona ni mtu mwema, mtu wa karibu na mtu mwenye kuthamini watu. Hata kama mtu ni mgeni, yeye anamvuta katika himaya yake ili kuweza kufahamiana zaidi. Kwa hiyo mimi nilimuona kama ni mtu mwema na ni mcha Mungu kwa kweli.
Ndio. Katika tembea yako katika kazi kutoka mkoa mmoja na mkoa mwingine, unaionaje tofauti ya shekhe huyu na mashekhe wengine ambako katika mikoa ambayo uliopita katika kufanya kazi? Unaona kuna tofauti gani au uliona kuna tofauti gani?
Tofauti ni kwamba kwa mikoa mingine ni kwamba kwa mfano Shinyanga, labda niweze kusema kwamba anaweza akafanana kidogo na marehemu Sheikh Mufti Isa Shaban, sababu nilipofika pale Shinyanga, shekhe yule alinichukua mpaka kwake. Nikala kwake nini chakula cha mchana, akanifahamu vizuri sana na tulikuwa pamoja. Nilipofika Tabora, kwa kweli nilifahamiana na mashehe wengi sana na maustadhi wengi. Tofauti ya Shekhe Juma, marehemu Juma Hassan Mpondo ni kwamba yeye ana mapenzi hali ya juu na anakufuatilia na kujua vipi unavyoishi katika maisha yako na kukukurubisha na Waislamu wengine katika kuendeleza maendeleo ya Uislamu. Kwa hiyo atakukaribisha katika vikao, kukuuliza maoni yako na kukaribisha kwake. Yani ana mvuto wa kipekee yake kuona kwamba namna gani muumini wa Kiislamu anakuwa pamoja naye katika kuendeleza Uislamu. Hii ndio tofauti kubwa niliyoiona.
Ndio. Mashallah. Na katika kukaa naye au katika kuishi naye ulibahatika kufanya kazi hata kidogo pamoja naye labda?
Kufanya kazi naye, nilifanya naye kazi kwa sababu marehemu Sheikh Juma Hassan Mpondo alikuwa kwenye harakati za kujenga msikiti wa Mitunduruni.
Tayeb.
Na mimi kwa kipindi hicho nilikuwa maeneo ya karibu karibu. Kwa hiyo akinishirikisha sana katika kazi ile. Na tulikuwa pamoja sana. Kwa hiyo namchukulia kwamba ni mtu wa pekee. Alinisaidia hata ile kupandisha mori wa imani yangu. Kwa hiyo nikashirikiana naye katika kazi ile ya kujenga msikiti na kuhimizana Waislamu namna gani tuweze kuwa pamoja katika amali nzuri za dini ya Kiislamu.
Ndio. Na katika kufanya naye kazi kwa namna moja ama nyingine, Sheikh Juma Mpondo alikuwa kama unavyosema, mara nyingine tukimuona marafiki zake ni hawa wafanyakazi serikalini katika mashirika ya